Katika kipindi hichi tumeanza maandalizi ya awali kufanya mapitio ya sheria ya kondominio kwa kutunga sheria mpya ya sekta miliki kwa lengo la kuweka mfumo madhubuti wa kisheria utakaosimamia, kuendeleza na kuratibu masuala ya sekta hiyo kwa kuzingatia sera, sheria na miongozo ya serikali. Kama tunavyoona sasa hivi uwekezaji umekuwa mkubwa wa kujenga nyumba hizi za makazi. Kwa hivyo tumeona ni vyema sasa tuifanyie marekebisho hii sheria yetu ili sasa iendane pamoja kutokana na mahitaji ambayo sasa hivi yapo. Lakini pia mbali na kutunga sheria, sera na kanuni katika kipindi hichi, wizara pia imelipanga eneo la viwanda la ziada katika eneo la Dungazuze, yani imefanya extension lenye ukubwa hekta 243.96 kwa lengo la kuliongeza eneo hilo ili kuchochea uwekezaji wa viwanda nchini kulingana na mahitaji. Kama tunavyojua kwamba Kamisheni ya Ardhi ndio yenye jukumu ya kupanga matumizi ya ardhi, kwamba hapa pataka eneo la kilimo, hapa itakaa sehemu za viwanda. Kwa hivyo eneo la viwanda tulilipima huko nyuma, lakini tumeona ni dogo kidogo. Kwa hivyo katika kipindi cha siku 100 sisi tumekwenda kuliongeza lile eneo, kwa sababu tunaona sasa hivi viwanda vimezidi kuimarika katika nchi yetu na mahitaji yamezidi kuongezeka. Kwa hivyo katika jambo la mwanzo ambalo tumelifanya katika upangaji, tumeenda kuongeza eneo la Dungazuze kwa ajili ya mahitaji ya viwanda na uwekezaji uzidi kukua. Lakini chengine, wizara kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji Maji, Maliasili na Mifugo pamoja na Shirika la Biashara la Taifa ZSTC inaendelea na zoezi la upimaji wa maeneo ya mashamba ya eka 3 kwa upande wa Pemba ili kuwapatia wananchi hati za matumizi ya ardhi kwa ajili ya kilimo cha karafuu, ambapo kwa sasa zinaendelea wizara hizi kuhakiki kwa kina majina ya wale wananchi waliokuwa wanatumia yale maeneo kwa ajili ya kutoa hati miliki. Nafikiri tunakumbuka sote Mheshimiwa Rais alikwenda kutoa hati miliki za mashamba kwa ajili ya ulimaji wa karafuu. Kwa hivyo zoezi lile baada ya kuzitoa walitoa upande wa mkoa wa Kusini Pemba, lakini pia upande wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa hivyo tukaona ni vyema sasa zoezi lile likaendelea. Kwa hivyo katika kipindi hichi cha siku 100 tumeendeleza lile zoezi na kwa sasa tunaendelea na uhakiki wa karibu, na tayari tumeshatayarisha hati kadhaa kwa ajili ya kuwapatia wananchi, na zoezi hili ni endelevu na zile kuendelea na zile utoaji wa hati miliki. Yaani tunapima kwanza maeka kama tunavyojua, kwanza ilikuwa hizi eka 3 hazikupimwa, zimewekwa mipaka tu kutoka mkarafuu huu mpaka mkarafuu huu au mnazi huu mpaka mnazi huu, lakini kwa sasa tumeona tupime, yani kuweka vile vipimo ambavyo viko sawa. Hii pia itaenda kuondosha matatizo, lakini si kwa upande wa Pemba tu, hata kwa upande wa Unguja hili zoezi tayari limeanza. Tunawapimia wananchi eka 3, wanakuja kuomba kwenye eka zao, tunawapimia na tunawapa hati za kilimo. Hii pia itapelekea kupunguza migogoro ya ardhi.